Umezungumza pia kuhusiana na mchezo wa leo, wameshinda goli 8. Yes, tumeona na sikuwa peke yangu, nilikuwa na wataalamu wetu pia wa kusoma mchezo hapa. Kwa hiyo tulichokiona ni kwamba Stand ni kama walikuja kufanya tu mazoezi kwenye mchezo wa leo, na ndio maana unaweza kuona Yanga kama wamepata idadi hiyo ya mabao, lakini sisi maandalizi yetu yako vizuri. Nafikiri tushafikia kwenye asilimia 80 ya maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo. Na Tanzanite kwa rai inawasubiri Young Africans kwa sababu pale ni kama jahannam ya wapinzani wote ambao wanakanyaga Babati. Kucheza mechi 19 ukipoteza mechi tatu tu kwenye uwanja ule, manake lazima wewe uogope. Mechi 19 kaka, poteza mechi tatu tu. Tena hizo mechi tatu ndio hivyo tena. Kwa lazima Yanga waogope kwamba wanakwenda kucheza na timu namna gani na wanakwenda kucheza kwenye uwanja wa kiasi gani.
Semaji, umezungumza hapo, umesema kwamba kulikuwa na mtaalamu ambaye anasoma michezo pale wanne.
Wanne, sio mmoja.
Okay, tuambie ambacho amekwambia, nini ambacho amekiona kwa mpinzani wake ambaye anakwenda kukutana naye.
Tumeona udhaifu, tumeona Diarra namna gani anafungika, tumeona beki zao zinavyovuja, tumeona viungo wao wanavyofanya makosa. Kwa sisi tunakwenda kuboost kwenye kile ambacho tumekitengeneza kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tumepata advantage kuona Yanga wakicheza hii leo na wanaonekana wana uchovu uchovu kidogo. Kwa hiyo wakija hivi, mimi nisema wakija hivi Babati itakuwa ni aibu kwa taifa.